Katika kanisa la ABC Masaku, kaunti ya Machakos, askofu mkuu wa kanisa la ABC na ambaye pia ni mwenyekiti wa NCCK, Dr. Timothy Ndambuki akaongoza ibada. Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akiwaomba Wakristo wote kudumisha matunda ya Roho Mtakatifu kama vile upendo, uvumilivu na wema na pia kuwasamehea wanaowakosea.
Kazi moja ya kila Mkristo ni kushuhudia Yesu. Kama umeokoka, kama umeokolewa na damu ya Kristo, kama unajua maana ya wokovu na ni nini unasimamia katika wokovu, hiyo experience na kile ambacho ulipokea katika mafunzo yote, unastahili kuwa shahidi kwa wengine na kusimama imara kuonyesha hakika wewe ni Mkristo, kwa sababu Mkristo ni lazima akimpokea Yesu Kristo na akiwa na Roho na nguvu za Roho Mtakatifu awe na ujasiri mwingi kama ilivyokuwa wakati huu wa Petro. Lakini maandiko yanasema endapo wewe umeokoka, ni lazima matunda ya Roho Mtakatifu yaonekane ndani yako.
Ikiwa ni Jumapili ya Wapentekoste ambayo kanisa ilipewa uwezo wa kuanza kushuhudia kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, aliwaomba Wakristo kuwa watiifu kwa neno la Mungu kwa kufuata maandiko wanayoyasoma.
Siku ya kumbukumbu ya kukumbuka siku ile kanisa lilianza rasmi na lilianzishwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni siku ile kanisa lilipewa uwezo. Tunapozungumzia mambo ya Pentecost, tunazungumzia juu ya siku ile kanisa ilipewa kipaji, ikapewa uwezo, kanisa likapewa nguvu ya kuanza kushuhudia Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Wakaendelea kushuhudia juu ya kifo cha Kristo, wakaendelea kushuhudia jinsi walivyopata wokovu na ni njia gani wokovu utapatikana kwa wale wengine. Kwa hivyo hii siku ni siku ya kipekee na ilitendeka kwa waumini wale waliokuwa wameamini Yesu Kristo wakati alipokuwa hai, na pamoja na hao ni wale ambao walipokea ubatizo wa toba ya msamaha wa dhambi kutoka kwa Yohana Mbatizaji. Hata Yesu mwenyewe alipata ubatizo huo. Endapo tutapokea baraka ya aina yoyote pamoja na nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, ni lazima tuwe watiifu. Ni lazima tuwe watiifu kwa Mungu. Basi upendo na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi sasa na hata milele.
Caro Christopher, Undugu TV.